Ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataitunza. Kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme, na fadhili zake ni kama wingu la masika. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naamu, yafaa kuchukua ufahamu kuliko fedha. Yaani kuchukua ufahamu ni kuliona neno la Mungu.
Ndio, huo ndio ufahamu.
Mungu atusaidie sana.
Amina, amina.
Ambao tusikia Paulo anasema macho ya nini? Ya rohoni. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Hilo nilipenda. Hiyo ndio njia kuu ya mwenye haki. Yeye ashikaye njia yake huithibitisha, huihifadhi nafsi yake. Yaani mtu anayeshika njia ya Bwana huhifadhi nafsi yake. Yaani wewe kama unataka kuhifadhi nafsi yako, ishike njia ya nani? Kumchukua mtumishi wa Mungu na amri za Mungu ni kuichukua njia ya nani? Ya Bwana. Alafu unapoichukua njia ya Bwana unaihifadhi nafsi yako. Unapokataa kuichukua unaipoteza nafsi yako. Na kwa nini uipoteze nafsi yako? Mungu anasaidia sana. Tumeshaona imani ya mwisho ya kumwamini Mungu na kuichukua njia ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Ili kukamilisha kumwamini Branham ni kumwamini Joseph na kuzichukua amri za Joseph.
Kabisa. Kabisa.
Mungu anasaidia sana.
Amina.
Sitakubaliana na wahuni hawa.
Amina.
Maana kulikaidi neno la Mungu ni uhuni. Ni wahuni wa kiroho.
Amina.
Sitaungana nao wahuni hao.
Amina. Amen.
Amina, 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 amina.
Mungu anasaidia sana.
Amen.
Oh, natuletea maswali ya kihuni huni hapa. Sisi tumekuwa watoto wadogo sisi. Mungu anasaidia sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ehe, hao ni wahuni. Sikiliza, nimesema kufika mstari wa ngapi mimi? Na 18 ndio tunafika hapo sasa, ndio kitu chenyewe nasema ndio tunaanza. Kiburi hutangulia uangamivu. Si nilikwambia utasikiliza. Kiburi hutangulia nini? Uangamivu. Jina la Bwana lihimidiwe. Na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Akasembo kakakolela kuononeka, yani maangamivu, yani kuteketea. Mungu anasaidia sana.
Bwana Yesu.
Kuonyesha hao wenye wamefanya kiburi hawataki kumtii mtumishi wa Mungu. Hapa roho wa Mungu kupitia nani? Kupitia Sulemani hapa, mwandishi wa Methali hapa. Mungu anatusaidia sana.
Amina Bwana.
Wanatangulia maangamizi,
Kweli Bwana Yesu.
tena maanguko, na wameshaanguka. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina Bwana.
So kwa moyo wangu wote nasema kwamba ni ruhusa ndani ya mioyo ya watu hawa. Mungu anasaidia sana. Hawawezi kuwa na roho wa Branham ambaye alimsema Joseph alafu aanze kupingana na Joseph na kugombana na Joseph. Ugomvi huo unatoka wapi? Kama roho iliyo ndani ya Joseph ndio iliyo ndani yao, wanagombanaje? Wanamwandikeje barua za kumpinga? Si unapata kwamba roho iliyo ndani ya Joseph iliyo ndani yao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapo Mungu anasimama upande upi? Yuko kwa Joseph au kwa huduma hizo? Ukajiuliza tu jambo hili.
Amina. Amina.
Na sisi wahudumu hatukunyoshiwa kidole na Mungu. Hapana. Sisi ni huduma zinazoibuka baada ya kuamini, ndio Mungu anainua vipawa hivi vya nini? Vya huduma. Lakini mwenzetu Joseph ameonyeshewa kidole na Mungu mwenyewe kama manabii wenzake.
Amina.
Sisi wachungaji tunaibuka. Roho Mtakatifu anatuibua baada ya kujiamini na kukomaa katika neno, ndio kipawa hicho kinaanza kufanya kazi. Lakini mwenzetu sivyo. Mungu amemnyoshea kidole moja kwa moja. Tunapinganaje na mtu wa namna hiyo? Na nabii anasema kwamba Mungu anapenda watu wanaopokea kile ambacho ametoa yeye, na ambayo ndio mapenzi makamilifu. Mungu anakupenda sana wewe unayepokea kile ambacho ametoa. Na unawaza hivi, kati ya Mungu na mwanadamu nani amfuate mwenzake?
Mpango wa Mungu ni mwanadamu afuate mpango wa Mungu, si Mungu kufuata mwanadamu kamwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ngoja tumalizie hiyo. Si kama hii kiburi kinafuata mwangamizi, na unaambiwa huko anasema kwamba ni ukafiri na kuabudu vinyago katika Samueli. Mungu atusaidie sana. Ni tuko 18. Okay. Roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini. Unaona jinsi ilivyo? Mungu atusaidie sana. 19. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni watu waliolaaniwa jinsi gani kuwatoa watu katika kumwamini Joseph, yaani wasimwamini Joseph ila waamini wahudumu fulani. Jambo la laana sana hili. Mungu atusaidie sana. Ni laana kubwa na ni maanguko makubwa na ni maangamivu makubwa. Mungu ambariki ndugu Joseph, mwana wa baraka. Nitamfuata daima mpaka nifikie baraka zote ambazo Nabii Branham alisema maisha yako yawe baraka kwa wengine. Na kama hawataki hizo baraka, hebu Joseph awe baraka kwa mwananzuri. Joseph awe baraka, maisha ya Joseph yawe baraka kwangu. Haleluya! Ninamshukuru Mungu kwa barua nilizokuwa namwandikia, alikuwa ananirudishia barua tena, alikuwa anaandika watu wengine. Sema mwananzungu, barua unazotuletea maskanini hapa, majibu haya, maneno hayatoshi kushukuru, ila Mungu akubariki tu, na tutazidi kukuombea, na waliniombea. Haleluya! Ndio maana mimi nimejitenga na watu hawa ili nisije nikagawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Mkataa nabii makusudi, mkataa mtumishi wa Mungu, alafu unawataka kugawanya nyara, yaani kuwatoa watu kwenye mkono wa Mungu. Haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe. Mkono wa Mungu ni Nabii Branham. Na Mungu na Nabii Branham amechukua mkono wake kamkabidhi Joseph, ukaendelea kuwa ni mkono wa Mungu wa kuwaongoza kondoo wa Mungu. Na mkono wa Mungu kupitia Joseph ambao umetoka kwa Branham hauhubiri ujumbe, unasisitiza kusikiliza jumbe za nabii. Manabii hutii manabii, roho ya nabii humtii nabii. Joseph Branham amemtii Joseph kama nabii, na Joseph amemtii Branham kama nabii.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Huyu ni Branham.
Amina.
Njoo, njoo, njoo. Jina la Bwana. Haleluya. Nenda pale. Nenda, njoo, njoo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Huyu ni Branham, huyu ni Joseph. Nyosha mkono wako peleka kule. Na wewe nyosha mkono wako rudisha hapa. Haleluya. Amen. Jina la Bwana ndio. Branham anatuonyesha, fuateni Joseph. Tazama Joseph. Na Joseph anasema sikiliza Branham. Msikieni Joseph. Na Joseph anasema msikieni Branham. Bonyeza play. Hey! Amen. Jina la Bwana ndio. Hajasema zisikilizeni huduma. Tano, Sikieni Joseph. Haleluya. Na Joseph sikieni Branham. Sisi wahudumu tumewekwa wasisitizaji wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu ili mpate kufanikiwa. Mimi nikisimama hapa chenye nitakuwa nawafanyia ni mumsikilize mtumishi wa Mungu ili mpate makusudi. Ndivyo Biblia ilivyosema, waaminini manabii wote, hivyo ndivyo mtakavyofanikiwa. Kila mhudumu atakuwa anasisitiza waumini kumwamini nabii ili wapate kufanikiwa na mafanikio.
Kwako yeye wote.
Amina. Amina.
Tulisikia kwenye kanda ya kidogo unasikiliza.
Amina Bwana Yesu.
Asema Mungu amemwaga mafuriko ya Roho Mtakatifu. Amemwaga mafuriko ya baraka. Kumbe hatuzipati kwa sababu ya kutokutii. Jina la Bwana.
Amina.
Leo hii Mungu amejitokeza kama vile ambavyo hajawahi kujitokeza huko nyuma.
Amina.
Kwa mwaminio halisi wa leo, Mungu amejitokeza vile ambavyo hajawahi kujitokeza. Mungu yuko tayari kutembea na wewe namna hii. Yaani Mungu amejitokeza kutembea na wewe leo hii. Yaani kila mnapokwenda Mungu anataka kutembea na wewe namna hii. Mnaenda mnageuka na Mungu namna hii. Mungu amejitokeza namna hii. Haleluya! Mkilala hapo, mnalala na Mungu namna hii. Haleluya, mnakuwa mnalala na Mungu namna hii. Haleluya, mnalala na Mungu namna hii. Mnaamka na Mungu namna hii. Haleluya! Inatokea hivyo kwa nini? Kwa kutii. Mungu hataki kitu kingine, ni kuamini tu na kutii. Ndio maana hata mwimbaji wa tena sema amini utii. Na hata Filipo amesema hivyo, ni kubonyeza play na kufanya nini? Na kutii.
Amen.
Ndipo mtaona tofauti kati ya wanaotii na wasiotii. Mungu atathibitisha yeye mwenyewe. Kama Mungu hakumnena Joseph, tutapotea.
Yes.
Lakini ni maadamu alimnena yeye, tumeokoka na tumefaulu.
Kabisa.
Na hao jamaa zetu wamepotea.
Amina. Amina. Amina.
Na huwa ninawaambia daima hivi kwamba ukiacha kumsikiliza Joseph, yaani ukianza kusikia Joseph hayupo duniani, we kama unaharisha anza kuharisha, tumesha basi. Joseph anaondoka na kusanyiko huko.
Amina.
Kwa huduma ya Joseph hata Branham atafufuliwa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema hivi, Mungu utakapokuwa unamchukua mtumishi wako Joseph, unichukue pamoja naye, maana ninamwamini. Ulimtaja kuwa ni mtumishi wako atakalie mpaka naongoza kundi la Branham.
Amina.
Haleluya! Jina la Bwana ndio.
Amina.
Nitalitaja jina la Yesu. Nitalitaja jina la Yesu, nitalitaja kupitia hizi kanda, kupitia huduma ya Josefu, hata huduma tano wapinge, hata shetani apinge. Nitalitaja, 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 tena nitataja la Josefu kuwa ni mtumishi wa Mungu, tena hizi kanda. Nitalitaja. Jina la Bwana liinuliwe. Ngoja usikilize, ngoja usikilize. Ngoja usikilize hata Mariamu anasemaje. Ngoja tusome kwa mara ya mwisho, sikilize. Hata Mariamu ametaja kitu fulani kuhusu kiburi hiki. Mungu anasaidia sana. Amen. Bwana apewe utukufu. Amen. Mariamu pia alipokutana na Elizabeth alisema kitu fulani. Okay. Methali 8 tumesoma, 16 tumesoma, 18, si ndio hivyo? Aya, Luka sura ya kwanza mstari wa 51. Jina la Bwana. Kama ukipata unaweza kutusomee pale. Mariamu anakitaja na hiyo hiyo kwa utasikia akisema amewaangusha. Yaani kwa yeye kubeba mimba ya Yesu. Haleluya. Akiwa na ahadi ya malaika Gabriel amemtokea na akaenda kumtembelea Elizabeth. Pale alipotaja jina la Yesu na unaambiwa jina la Yesu lilipotajwa kwa mara ya kwanza kinywani mwa mwanadamu.
Lilianza kufanya kazi pale pale. Jina la Yesu lilipotajwa tu kinywani mwa Mariamu mwanadamu, wakati malaika ametaja, haleluya, malaika alitaja, alafu kinywa cha mwanadamu Mariamu aliyesikia toka kwa malaika alipolitaja jina la Yesu, kitoto kikaduka tumboni mwa Elizabeth, kitoto Yohana kikafufuliwa.
Amina.
Kilikuwa hakichezi chezi, kikacheza cheza namna hii. Haleluya!
Amina. Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Yesu linatenda nguvu kama likichukuliwa kupitia mpango wake. Ehe, umepata sura ya kwanza mstari wa 51. Tusomee tusikilize pale.
Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Ndio. Ndio.
Narudia, amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Roho Mtakatifu aliyekuwa amekuja juu yake.
Amina.
Yes.
Amina Baba.
Maana malaika alimwambia kwamba Roho wa Mungu atakuja juu yako.
Amen.
Aliyekuwa anatamka maneno haya.
Amen.
Amina.
Aliyekuwa anafanya Mariamu atamke maneno haya akiongea na Elizabeth.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amefanya mambo kwa mkono wa nguvu zake, sio?
Amina.
Amefanya nguvu kwa mkono wake,
Kwa mkono wake.
amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Aha. Ameshawatawanya tayari. Jamaa hawa si mbona kwanza hata waelewane? Kwani hamuoni kwamba ni maneno yatatimia? Kwani wanaelewa?
Awe.
Au Jumatano kwani wanaelewa?
Awe.
Na Joseph anasema hivyo hivyo, wala waelewani. Wengine hawaamini katika ngurumo tano. Wengine hawaamini muhuri wa saba umevunjwa. Wengine wanasema tuko milele. Wengine wanasema tuko utawala wa miaka elfu. Wengine wanasema hata upali ni sawa tu. Mungu anasaidie sana. Hawa huduma tano. Wengine ni wa upali, wanaamini katika upali, wengine katika hivi, wengine katika hivi. Ameshawatawanya katika mawazo yao. Wametawanyika ovyo ovyo. Uliwahi kusikia wanafanya hata vikao pamoja hapo? Mbona hawa wataelewana? Kila mmoja amekumbatia kusanyiko lake na ufunuo wake. Mungu anasaidie sana.
Asante Bwana Yesu.
Jina la Bwana lihimidiwe. Siwezi mimi kuungana na watu wa namna hiyo. Namshukuru Mungu amenipa macho ya rohoni ya
Yes. Yeah.
kuona kuwa Joseph ni nabii.
Amina Baba.
Tena amekabidhiwa kazi
Yeah.
Baba.
na nabii Branham.
Yeah.
Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Yes.
Mungu anasaidie sana. Sasa muda umeisha, ningekuonyesha yale nabii asema kwamba mkiamini hivi teteeni. Kwa hiyo niko hapa ninatetea.
Yeah.
Amina Mungu.
Niko hapa ninatetea.
Yes.
Na ni mkosi mkubwa
Yes. Nena Bwana.
kwa wale mlioko hapa kwa kanisa hili mnaosikiliza hivi hivi.
Ndio. Yeah.
Nikiwaambia hivi hivi na mkisikia, na Joseph akija hapa mnasikia anasema hivyo hivyo.
Yeah.
Na akituwekea kanda mnasikia anasema hivyo hivyo. Alafu na hamuamini bado mnashuku. Mungu awaondolee pepo hizo.
Kabisa.
Mungu na warehemu. Kama mpo mnaoshuku namna hiyo mnasema hivi. Tena ombeni Mungu awasaidie kwamba Mungu tusaidie. Kabisa. Mungu anasaidie sana.
Kabisa.
Na ni jambo la bahati mbaya mno endapo hapo unaposikiliza ukweli hivi na unawekewa uwazi namna hii, alafu kabaki ukapitia dhiki kuu.
Hey. Hey.
Mwe acheni nye watu, msipende mchezo, msipende utani. Mapigo yatakapoanza ndipo mtaona mlichokuwa mnaambiwa hapa kuwa ni kweli.
Kabisa.
Na yataanza si muda mrefu. Mmeshaambiwa kibao kitakuja wekwa pale limefungwa.
Yeah.
Mtaenda wapi? Na hao wahudumu wanaodai kuhubiri baadaye kuwawekea watu sauti ya Mungu ya ambayo ndio inakamilisha bibi harusi, watakapofungiwa nao makanisa watahubiri wapi? Hizo huduma tano maana muda huu utakuwa umebaki ni wa kusali tu nyumbani. Makanisa yatabaki nyumbani. Huenda tukafuatiwa hata na manyumbani humo. Tutabaki unasikiliza masikioni humo. Ndio maana tumeletewa hata hizo memory kwamba mambo yakiwa hivyo tu tunasikiliza hata masikioni tunapoenda mashambani na kadhalika. Na muda ukifika namna hiyo, jua karibu tuwaone ndugu zetu waliolala.
Yeah.
Yakishaanza tu mambo hayo, juaga waliolala karibu watoke
Yeah.
Amina.
makaburini mwao.
Yes.
Na ulimwengu wa ulimwengu watakuwa hawajui.
Ndio.
Wewe unaenda shambani unakutana na ndugu hapa. Mungu akubariki ndugu sana.
Unatembea kuna kutana na dada aliyelala. Mungu akubariki dada. Mungu anasaidia sana. Usishangae, ni mimi, unafikiri ni mimi? Ni mimi.
Amina Bwana Yesu.
Jina la Bwana lihimidiwe. Hayo unayosikia yatatendeka si muda mrefu.
Amina, amina, amina.
Kaeni hange.
Ndio.
Yule aliyetawala sasa hivi ambaye anamkamili mwe yule ambaye ametawala.
Ndio. Sasa. Yeah.
Ngoja niweke mic. Haya ni asili kidogo. Yule ambaye ametawala, aliyetawala sasa hivi ameshaanza kutoa matamshi
Sawa sawa. Ndio.
ya kukamilisha yale aliyoweka mwenzake Papa Francis, kwamba anaenda kuyakamilisha hayo.
Sasa. Ndio.
Hizi Biblia zitanyang'anywa.
Ndio.
Kitu ambacho Mungu ametusaidia. Tena huyu ametoka Marekani hapa.
Ndio.
Kabisa.
Ametoka Chicago.
Chicago. Yeah.
Kwa hiyo huyu anamfahamu hata Joseph.
Ndio.
Kabisa.
Hata maskani ya Branham anapafahamu.
Ndio.
Kabisa.
Na ni mtu waliozaliwa vipindi vimoja tuna Joseph.
Sasa.
Huyu papa wa sasa hivi.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Wametoka sehemu hii.
Mmoja.
Huyu anakamilisha ya papa mwenzake. Huyu Joseph anakamilisha ya nabii mwenzake.
Amen.
Ninyi hamwezi kuona vile ninavyowapenda, vile ninavyopataka ufunuo, ninavyowawekeaga uwazi kabisa. Na ni mambo mtaoyo yaona yanatokea. Huyu Joseph anatimiza, anakamilisha ya.
Yes.
Na papa huyu aliyetawala sasa hivi anakamilisha ya Papa Francis ambaye alibaki kuyaweka kuunganisha nini?
Sasa.
Na yule anatimiza ya huyu aliyebaki kuyaweka ya kumuunganisha bibi Anayekamilisha kumuunganisha bibi harusi ambaye ameitwa na mwenzake ni Josiah.
Harusi.
Amina.
Sasa.
Na anayekamilisha yale ya muungano ambayo umebaki kuwekwa na mwenzake kuunganisha madhehebu ni papa huyu.
Kanda za Yes.
Kila sehemu imewekwa mtu huyu anayekamilisha upande huu, anayekamilisha upande huu.
Yeah.
Kweli.
Good.
Nati mwe nati zitakuzula na takate kwene mwe ingawa tuambia hapa ya kiroho, lakini mwe hata kwa huyu huwezi kufikiria kuona tunapoendelea. Na huyu akijua huyu mwenzake bado wakati anazubazubaa. Simeshaona?
Yeah.
Wakati bado anazubazubaa hatangazi haraka ya kukamilisha ya mwenzake huku.
Yeah.
Yeye anatukamilisha kubonyeza nini? Play. Huyu wa upande huu anatukamilisha kubonyeza nini? Play. Sikilizeni nini? Kanda. Alafu hiyo kanda mnaweka damu nyekundu.
Yes.
Mnapaka damu nyekundu. Tena mwe mnasikiza hata manyumbani mwenu mnapaka damu manyumbani mwenu, mnaweka kamba nyekundu manyumbani mwenu. Huyu wa upande huu ndivyo anavyotuambia. Kabla huyu hajakamilisha vya huko, sisi ameanza kutuambia mapema, nyinyi hapa bonyezeni play kusudi huyu atakapoanza vya kwake, ninyi huku mshapaka damu. Kwamba alisema
Amina. Amina.
yule atakapoanza huyo huko huku, sisi damu tulishapaka tayari, na alisema nitakapoiona damu.
Amina. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana.
Nyie mtakusii
Amina Mungu.
Asante Bwana Yesu.
chama.
Amen.
Hata kama umezama katika kilindi cha kutoelewa, kama unafunuliwa hivi na unaonyeshwa hivi, bado we unatilia tu shaka. Kifuendeleza kukunda atilie. Mungu akupendeje? Yaani unaonyeshwa vizuri tu, vizuri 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 kabisa namna hii. Kila upande amewekwa mtu wa kukamilisha upande ule.
Amina. Amina.
Mungu alivyo mwema, akiwa anatambua kile kinachoendelea kule, ametuanza mapema kwa kupitia mtu aliyetuwekea.
Amina. Amina Bwana. Amina Bwana.
Ametuanza mapema kabisa kwamba ninyi kwa upande huu, ili mkamilike, ili muepukane na hicho anayetaka kukamilisha hicho, bonyezeni play haraka.
Amina Bwana. Amen.
Alafu akaenda wapi? Akaenda Tucson, Arizona. Baada ya Tucson, Arizona akakutana na Bwana.
Yes.
Kule kule ambako Nabii Branham mwenzake alikutana na Bwana.
Hey.
Alisema enda Tucson, Arizona kwa neno la Bwana. Nenda Tucson, Arizona kwa neno la nani?
Bwana.
Bwana akaniambia rudi kawaambia waendelee kuzicheza nini?
Amina.
Na watokea si muda mrefu.
Ile tenzi. Na mwandama kwa alilo.